Tenga Elias Yeche naigeuza pembeni kwake Musa Masika Wanyama Chove, anapita John Nyawir, anaandaliwa pass na ileta ndani huko, ameitia mwenyewe kwenye nyavu Eugene Okoth. Wanajifunga hapa, cross iliyoletwa na John Nyawir Jr. Wanapata utangulizi Mathare United, lakini mpira ulipigwa na kasi, haukuwa wa hatari hivyo, lakini alipougusa tu akamtoa timing Mukolwe Edwin Omapani na mpira ukaishia kwenye nyavu. Mipira migumu kwa any center back, inapigwa pembeni kwake Musa Masika Wanyama Chove, ana kwa ana na John Omondi Buba, afika tena kwake Nyawir, inaletwa ndani Donald Ange! Donald Ange Paterne, goli lake la kwanza msimu huu, ililetwa pembeni na John Nyawir Jr. Oh, what a flight! Bonga moja la bichwa, good header, shughuli yake hii. Na alikuwa na ujumbe wake ameandika kwenye sare ile. He had a message.
Kimetiki. Kwanza coach, kongole. Uliniambia kwamba unahitaji magoli na magoli yamepatikana. Karibu sana na nizungumzie mechi imekuwaje?
Kitu cha kwanza nashukuru kwa sababu nadhani hatujakuwa tukifunga despite tumekuwa tukicreate chances, na kama nilivyokuambia ni kwamba it's just a matter of time tuanze kufunga, na nadhani kitu ya kwanza mechi first half tuliingia na Diamond ambao ni 142 143 12, na kidogo ikatutatiza kwa sababu kulikuwa opponent alianza kutumia switch of play, na wakati alianza kucheza na mafullback ambao hawakuwa marked, I think hiyo ndio ilitufanya tulete wingers, na I think vile wingers wamekuja, kitu ya kwanza defensively wametupatia kitu, pia offensively pia wametupatia a big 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 boost.
Zungumzia John Nyawir, amekuwa na mchezo mzuri, cross ambazo amezileta mwisho wa siku zimezaa matunda na ni ushindi muhimu kwako baada ya ukame wa mechi tatu bila alama tatu.
Nitaipatia team kwa sababu awali nilisema niko happy na ile kazi my technical team inafanya, but kwa saa hii after 90 minutes I'm really happy na wachezaji vile at least wame execute today's plan, and I think one combination ya Nyawir na Musa Masika, kwa sababu imekuwa ni combination, that is why nasema nitaipatia team kwa sababu imekuwa ni some combination. Nafikiri huko nje wametupatia kitu, na pia natamani tu kina Musa Masika wakuwe fit ambapo wanaweza cheza dakika 90, kwa sababu saa hii bado hawajafika kwa kucheza dakika 90.
Asante coach na kila laheri kwenye mechi ya msimu.
Asante sana. Kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Nadhani tumepoteza mechi na tumepoteza, maanake naona watu wa Mathare wamepata chances zao wakatumia half chances. Sisi tumepata a lot of chances, full chances, lakini hatukutumia. Nadhani hiyo ndio the main cause. Yeah.
Kweli tukizungumzia nafasi coach, kwa wazi, kipindi cha kwanza zilikuwa nyingi, transition yenyu leo hii haikuwa quick kabisa. Ni bahati au tatizo limekuwa wapi? Lakini pia coach, umefungwa na same mbinu sawa kabisa, mpira imepigwa cross ukafungwa, lakini pia cross nyingine ya pili ukafungwa.
Yeah, tulikuwa tumefanya sana kazi katika kudefend crosses, tulikuwa tumesema tufungue na crosses this time around. But again ime happen again, tumefungwa na crosses. So ni tatizo kwetu, ni tatizo kwetu, na cha msingi tuifanye kazi haraka iwezekanavyo ili tuweze kuzuia such goals. Maanake kuna kuwa na lot of careless play katika flank plays, na hizo zinakosa hizo vitu zote. Yeah.
Coach, leo ulikuwa na nafasi ya kuongoza ligi, kusalia kule juu hapo ungeondoka na alama tatu na unasalia pale kwenye nafasi ya pili, labda utazungumziaje hilo?
Yeah, bado tutazidi kupambana, bado tutazidi kupambana. Mechi ni ligi bado changa sana. Tutazidi kupambana tuone tunafanya vizuri zaidi.
Asante coach na safari njema unaporejea kule Kakamega.